Nimeungana hapa na mwanasheria, lakini akajitambulisha vizuri, ona jina lake wallahi linanivurugaje. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Mr. Lumwecha Bikeman. Hiyo pia hujashika.
Bikeman nimeishika ile nyingine.
Inatosha hiyo, Lumwecha.
Karibu.
Asante. Mahojiano yetu ni kuhusiana na kwa nini mtu akiamua kujiua ni kosa la jinai, anatakiwa ashtakiwe. Kwa nini? Yaani kwamba roho ni yake, mwili ni wake, nafsi ni yake, si akijiua si ni yeye? Ndio maana yake, sivyo? Tunapozungumzia swala la kujiua, na hilo ni kinyume cha kifungu namba 247, 217 cha sheria ya jinai, kanuni ya adhabu, yani Penal Code, ambayo ni sura ya 16 kanuni ya adhabu iliyofanyiwa marejeo kwa mara ya mwisho mwaka 2019. Kifungu hiki kinaeleza kwamba ni kosa kwa mtu kujiua. Umenielewa eh? Ni kosa, ingawa akijiua hakuna namna ya adhabu ya kumpa kwa sababu ni kumzika tu.
Yeah.
Umenielewa eh?
Ndio.
Sasa basi, kwa nini imekuwa ni kosa? Ni kosa kwa sababu kuishi ni haki ya kikatiba. Kuishi kwa mujibu wa ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyofanyia ya mwaka 1977 iliyofanyia marejeo mara kadhaa, marekebisho mara kadhaa. Ibara hii ya 14 inaeleza kwamba ni haki ya kila mtu kuishi. Sasa kuishi maana yake hakuna anayeruhusiwa kuondoa uhai wa yeyote akiwemo yeye, nafsi ya mwanadamu yeyote akiwemo yeye. Umenielewa eh? Kwa hiyo hii ni haki ya kikatiba. Ndio maana sheria hii ya makosa ya jinai imeeleza kwamba ni kosa kujiua. Ni kufanya extension tu ya kile kifungu cha ile ibara ya 14. Lakini ukienda ibara ya 26 inasema ni wajibu wa kila raia wa jamhuri hii kutii sheria bila shuruti. Sasa usipotii ndio inakuja shuruti. Umenipata eh? Kwa hiyo ukiziunganisha hizi ibara mbili, ibara ya 14 ya haki ya kuishi ambayo pia ipo kwenye tamko la haki za binadamu la kimataifa, ukiunganisha na ibara ya 26 ya kutaka tutii sheria. Moja ya sheria ni hichi kifungu cha 217 cha sheria ya makosa ya jinai kanuni ya adhabu. Hiyo ndio sababu yake kuu.
Hiyo ndio sababu kuu, lakini nilikuwa nataka kujua pengine pale ndo amepoteza, alikuwa anataka jidhuru lakini vimeshindikana. Wakati pale ndo anaenda kuhukumiwa, pengine akitoka kuna uangalizi wowote huyu mtu anatakiwa apewe? Maana pengine pale alijaribu vikashindikana, lakini akapelekwa ndani, pengine akapigwa miaka kadhaa ambayo atakuja kunifafanulia hapa. Akatoka mwisho, baada ya kutoka na akili zile zile za kujidhuru maisha yake, je, kuna ulinzi ambao huyu mtu anatakiwa apewe kwa muda kadha ili akili yake ikae sawa au kitu gani?
Kwa kawaida kuna kitu kinaitwa attempt to crime, yani kufanya kosa ni kosa na kujaribu kufanya kosa pia ni kosa. Watu wote wanaokamatwa na makosa ya kutaka kujiua huwa wanajaribu kujiua, ila hawafikii azma ya kujiua. Wakishajiua pale hakunaga tena kushtakiana kwa sababu hayupo hai. Makosa yanaisha adhabu yake ya jinai. Moja ya njia mojawapo ni kifo. Kama mshtakiwa amekufa, adhabu yake imeishia pale.
Okay, na
Sasa basi, hivi, kama amejaribu kujiua, mfano amejifunga kitanzi ili anataka kudondosha kisturi tu ili aning'inie, akadondosha, lakini akiwa miguu inaning'inia juu bado hajakata roho, watu wakamwahi pale, huyu anakwenda kushtakiwa.
Kwa sababu hiyo ni azma ya wazi kwamba alikuwa anataka kujiua. Umenielewa? Sasa swala la uangalizi lilivyo, hakuna uangalizi ule kama wa mtoto labda asiungue na moto. Ni mazingira yale ya kwamba umekutwa kwenye unafanya tukio fulani na tukio lile lililenga wewe unataka kujiua, umekunywa kwa mfano dawa vidonge vingi ambavyo inaonekana wazi kwamba hakunaga dawa dozi ya namna hiyo, huyo alikuwa anataka kujiua. Maanake hapo ni wazi kwamba ulikuwa unataka kutenda kosa dhidi ya kinyume cha kifungu namba 217. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo uangalizi ni katika muundo wa maisha ya kawaida, lakini pia kuna dhana moja kwamba kinchi, umeshawahi kusikia kitu kiitwa rasilimali watu? Ile dhana ya rasilimali watu, maisha wanajua sana hiyo. Rasilimali watu maana yake wewe ni rasilimali mtu wa nchi hii. Kwa namna moja ama nyingine, hii nchi imekugharamia
Okay, sawa, nchi imekugharamia.
sababu yake wewe.
Okay, nilikuwa nataka kwa sababu muda wetu pia si rafiki, tutakimbizana nao vizuri zaidi. Sasa tunajua mtu anaposimama mahakamani, simama mshtakiwa pamoja na mshtaki. Sasa huyo atakuwa mshtakiwa. Mshtaki ni nani?
Vizuri. Makosa yote ya jinai ikiwemo la kujiua au kuua, Mshitaki ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iwe ubakaji, iwe kuua, iwe wizi, iwe nini, chochote iwe bora wote ni kosa la jinai. Mlalamikaji anaweza akawa yule aliyemkuta anafanya kile kitu anataka kujiua, anayejaribu kujiua. Mfano mimi nimemkuta mtu anajaribu kujiua nikamwahi, mimi nitakuwa mlalamikaji. Lakini mshtaki, ndio maana mwendesha mashtaka anakuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi yake. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye kesi ya jinai kunakuwa na watu watatu: mshtakiwa, sawa, ambaye ndio mlalamikiwa, kunakuwa na mshitaki na kunakuwa na mlalamikaji. Ndio maana kwenye kesi zote za jinai mwenye haki ana nafasi ya kuweka wakili huwa ni mshtakiwa tu. Mshitaki haitwi wakili kwa sababu wakili wake ni serikali, tofauti na kwenye makosa ya madai.
Okay, sawa, hapo umenitolea ufafanuzi vizuri na nimeelewa. Naamini pia na wasikilizaji wa Busy Traffic watakuwa wameelewa. Na mimi ni muda wetu sio rafiki, lakini nilikuwa tunataka kujua tumeongea yote, lakini vipi kuhusiana na hukumu hii kwa uchumi, tukimaliza hukumu yake ikoje?
Hukumu yake kwa kweli sikumbuki vizuri, na kwa sababu kipindi kinakwenda live, lakini kama sikosei itakuwa ni kifungo cha miaka 30 kama sio kifungo cha maisha.
BT Busy Traffic.